Na mazingira ya kocha mipango, ila Simba hatuzidi chochote. Nisikilize jamani, Simba sisi hatuzidi chochote, ndio maana tumewafunga, tumetoa nao sare, maana tumewafunga ili sio wanachozidi sisi, wanachozidi sisi wao wanajua kutoa mipango tu.
Kwa ni dhahiri shahiri Nabi amezidiwa na Mgunda.
Nabi hajazidiwa na Mgunda, ila amezidiwa na mfumo uliopita, ila Nabi hajazidiwa na Mgunda.
Mara ngapi?
Kwa matokeo haya nyumbani, unauona mlima ukiwa mrefu kiasi gani kwenda Tunisia?
Mlima uko kwetu sisi Yanga, isipokuwa ndio maana tunaumia moyo, tunaongea kwamba sisi tuna mlima, kwamba awamu iliyopita ya Al Hilal tumeumia moyo kama hivi, tumetoka nje. Awamu hii hapa imekuja tena vile vile, tunaumia na moyo kwamba Nabi anazidiwa mipango na watu wanaotoka nje, ila ligi za ndani Nabi anaweza, ila ligi za nje hawezi. Sasa tuache kwanza.
Kwa nafasi yako kama shabiki ungependekeza lipi hasa?
Kwa mimi sasa kama mshabiki, wachezaji kwa sababu hawajitumi, ni kwa sababu wanapangwa na kocha. Kama wanapangwa na kocha, basi kocha tuache, tutafute kocha mwingine anayejua kufundisha wachezaji wake.
Maana hiyo Nabi tena
Atuache kwanza, tutafute kocha mwingine anayejua kufundisha wachezaji wake.
Pamoja na unbeaten zote hizo.
Hapana, inatosha. Atuache kwanza.
Unbeaten inatosha.
Tutafute kocha mwingine. Amekuta wachezaji zaidi ya 50 wametoka Yanga, sio yeye tu.
Kwa matarajio yenu kama wana Yanga sasa, kipi mnachokitaka ndani ya
Ubingwa tunachukua, yani vyovyote. Ubingwa tunachukua, ila sasa hii ubingwa kwa sababu Simba tunaweza, tumechukua mara 28, tumechukua mara 29. Tunataka klabu bingwa.
Nabi amewapa ubingwa.
Simba sisi hatubishani nao kwa sababu ni dada zetu, hawatusumbui, ila sisi tunachotaka ni klabu bingwa. Simba tunazidi ubingwa, ni dada zetu.
Kwa kikosi hiki ulicho nacho unaona ukipata ubingwa wa Afrika
Na uwezo kupata Vizuri sana.
Kina uwezo mkubwa.
Vizuri sana. Vizuri sana, isipokuwa nimefeli katika kocha tu.
Vaa viatu vya Nabi kwa nafasi yako kama shabiki.
Sina nafasi ya kuvaa viatu vya Nabi, ila atakuja mtu anayeweza kuvaa viatu vya Nabi.
Kwa namna ulivyozitazama dakika 90 ni kweli mlizidiwa.
Nimezidiwa vizuri sana, ili isipokuwa katika mfumo ambao mpira umezidiwa katika kocha.
Maana hiyo safari ni ndefu kuelekea Tunisia.
Safari ni ndefu kabisa kule.
Tunamwachia Nabi mwenyewe.
Kama mechi iliyopita, ili isipokuwa Nabi atuachie Yanga na sisi tunahitaji kufurahi.
Kwa namna mlivyocheza mechi ya marejeano dhidi ya Al Hilal ndani ya Sudan, ungeshauri nini kuelekea mchezo wa marejeano ndani ya Tunisia?
Mimi nachokishauri, mechi ya Al Hilal tumecheza vizuri sana na hapa na kati tumecheza vizuri sana, ila Nabi hana mfumo wa wachezaji wake. Leo amepanga wachezaji hawa, kesho kapanga wachezaji hawa. Sisi Yanga tumeshafikia mfumo wa kisasa. Kama tunafika tunahitaji makombe ya makubwa. Kama tunahitaji makombe makubwa, tunahitaji kuishi vizuri na tufurahie nje ya watani wa jadi. Tanzania
tuna yenu imebaki kwa watani wa jadi.
Kwamba yani tukiwafunga Simba sisi hatufurahii, sisi tunafurahia sisi kushinda mechi za kimataifa.
Mimi nikushukuru sana.
Baba, hamna shida.